Ndugu wananchi na washiriki, napenda kuipongeza Wizara ya Maliasili na Utalii na Bodi ya Utalii Tanzania kwa kazi nzuri wanaoifanya katika kutangaza vivutio vyetu vya utalii ndani na nje ya nchi. Ni dhahiri kuwa utalii ni sekta yenye ushindani mkubwa kimataifa, hivyo bila kuweka nguvu kubwa kwenye kujitangaza hatuwezi kufikia malengo tuliyojiwekea. Hatua ya wizara kupitia Bodi ya Utalii kuandaa onyesho la SIGHT 2024 kwa viwango vya kimataifa ni ishara tosha kuwa wameielewa vyema dhamira ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ushiriki wa wadau wakubwa wa utalii kutoka ndani na nje ya nchi utasaidia kuutangaza utalii wetu kimataifa sambamba na kufungua fursa za kibiashara kati ya wafanyabiashara wetu na wenzao kutoka kwenye masoko ya utalii. Nimefurahishwa na kauli mbiu ya shughuli hii isemayo Explore Tanzania for the Lifetime Investment and Seamless Tourism Experience. Kauli mbiu hii inaakisi malengo ya serikali kwenye kukuza uwekezaji katika mnyororo wa thamani wa utalii na kuhakikisha watalii wanapata huduma bora. Sambamba na hayo, nimevutiwa na ubunifu wenu katika kuitangaza SIGHT 2024 na kukuza utalii wa ndani kupitia kampeni ya hashtag Waite Waje 255 ambayo imeongeza chachu ya kutangaza utalii hususan kwa makundi mbalimbali ya kijamii ikiwemo vijana. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, napenda kuwahakikishia kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kuimarisha miundombinu ya utalii ikiwemo kuendelea kuliimarisha shirika la ndege la Tanzania ATCL sambamba na kuhamasisha mashirika mengine ya ndege ya kimataifa kuanzisha safari za moja kwa moja kati ya Tanzania na nchi ambazo ni masoko yetu ya utalii. Aidha, tutaendelea kujenga barabara na reli za kisasa zinazounganisha vivutio vya utalii, kujenga na kukarabati viwanja vya ndege pamoja na kuimarisha huduma nyingine muhimu za utalii. Pamoja na hatua hizo, serikali itaendelea kuweka mazingira bora ya uwekezaji ili kuvutia wawekezaji kwenye sekta ya utalii, hususan kwenye eneo la huduma za malazi. Aidha, niwapongeze kwa kuandaa jukwaa la uwekezaji linalofanyika sambamba na onyesho la SIGHT 2024. Ni dhahiri kuwa jukwaa hilo litaongeza wawekezaji kwenye vivutio vyetu vya utalii na maeneo mengine muhimu ya utalii. Ndugu wananchi, ndugu washiriki, mabibi na mabwana, mafanikio tunayoshuhudia leo kwenye sekta ya utalii pamoja na uwekezaji katika sekta ya huduma ni matunda ya amani na utulivu uliopo nchini. Hivyo natoa rai kwa ndugu zangu wa Tanzania kuendelea kulinda na kudumisha amani ya nchi yetu. Ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha amani tulionayo inadumishwa, kwani ndiyo msingi mkuu wa maendeleo katika nchi yetu. Sasa napenda nitamke kuwa onyesho la 8 la utalii la kimataifa la Swahili limefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.